Sometimes naenda kufanya show, siku zingine naenda pia kutembea. Yeah, this time nilikuwa na tour. Nimefanya show ya kwanza ilikuwa Denver, Colorado. Nikafanya show Arizona. Hiyo ni ma state ya kule Marekani. Nikafanya Arizona, after Arizona nilienda kufanya show Atlanta. Nimefanya show Atlanta, baada ya Atlanta nikafanya show kuna state moja inaitwa Idaho, Boise, Idaho. Yaani nikamalizia pale, lakini nimekaa kama mwezi na nusu hivi. Hiyo ndo safari yangu ilikuwa hivi, nilikuwa na show kadhaa. Na next year pia niko na tour tena kule kule Canada, na tutaanza USA, tutaingia Canada. Ya, tangu 2016 nimekuwa napata pata mialiko kidogo kidogo za kwenda kuburudisha fans zetu ambao wako kule. Yeah.
Kwa ndani ya nchi umefanya vizuri na umezunguka sana, na sasa hivi tour za nje zimeanza. Ni wanamuelewa sana mziki huu ambao aina unaofanya, ama wanamuelewa Bella anayefanya mziki unaofanya?
No, sidhani kama mimi wanamuelewa Bella anachokifanya, kwa sababu mimi sifanyi attention yote ili watu wanipende labda. No. Nafikiri ni ngoma zangu ni ngoma ambazo zinaishi, ni ngoma ambazo zinadumu. Mimi nimejitengenezea mazingira kwamba hata nisipokuwa na hit song mpya, lakini ngoma zangu ambazo ninazo, hit song zangu ni zaidi ya 10 ambao zinanibeba kila miaka, kila miaka na miaka na milele na milele. Ngoma zangu nikiperform huwa inakuwa kama mpya. So nimejitengenezea mazingira kwamba muziki yangu ibaki na heshima vile vile, hata nisipoachia ngoma mpya. Kwa hiyo mimi nitazunguka tu hata humo ndani ya Tanzania, na kwa hata sijaachia ngoma, lakini huwa napata show nyingi za mikoani, za hapa ndani, kwa hiyo napata show nyingi. So nimejitengenezea mazingira, no stress, no nini. Nafanya muziki yangu kama mimi, najishindanisha na mimi mwenyewe. Sifanyi competition na mtu kwa labda kwa sababu mtu fulani kafanya hivi na mimi nipate pressure nifanye hivyo. No, mimi sipo hivyo yani. Mimi nimerelax, nafanya muziki yangu kama mimi, ndo inanibeba pia, nimetengeneza mazingira, ndio maana unaona ni ile talent naenda pia nje kuburudisha watu kama hivyo.
Safi. Hivyo hujapata connection na msanii yote mkubwa wa nje kwa kufanya naye ngoma?
No. Kusema ukweli, kitu ambacho naweza kusema nimepata management mpya ya ambao Marekani. Nimepata management ya mzungu, wazungu mmoja na radio. Wao wana deal na mimi tu kuhusu kule kwamba watakuwa wanajaribu kupromote kwenye radio muziki yangu. Watajaribu kunipa mi connection za show. Kwa mfano kule kuna ma festival zinakuwa kama festival kila mwaka kwenye summer time. Unajua wanaweza kukupa sio paka wewe unajulikana. Zile festival zinakuwa ma artist international pia wanapiga, lakini kama unapata hizo connection wanaweza kukuweka kwenye ratiba hata bila kuwa famous. Wanaweza kukuweka kwenye program. So ni vitu kama hivyo ambao nafikiri ndio mwakani nitazifanya. Ma festival, vitu kama hivyo.
Ni watu umeingia nao mkataba muda gani?
No, tumeingia nao kwa tumeanza miaka miwili. Tumeanza miaka miwili, alafu tuta renew. Baada ya miaka miwili tutabadilisha mkataba, itakuwa ndefu. Nataka niliwaomba, walitaka tusaini nao miaka 5 kwanza, nikasema no. Tusaini kwanza miwili nione kwamba utendaji wa kazi itakuwaje. Nikiona ikienda vizuri tuta nani. Niweke silent, sorry. Hamisa tangu tufanye tour kwanza, tukarudi tuka release ngoma, tuka release wimbo wetu wa Boss. Sio tu nje, hata nikienda sehemu zingine wao wananiuliza sana Hamisa kutokana na hiyo kazi tumefanya ya Boss, imepenya sana, inapendwa sana nje pia. So nilivyoenda pia nilipata tabu, nilipata shida sana kwa sababu alikuwa anahitajika sana. Mbona umemwacha, mbona umemwacha? Kwa sababu lazima ni perform Boss. Sasa tumeimba naye pia, watu walikuwa wanataka waone sisi na mimi na Hamisa tukiwa tuna perform ile wimbo pamoja. Lakini next year wamenipa mitihani kwamba lazima niende na Hamisa. Wamenilazimisha nirudi na nikienda mwaka kesho niende na Hamisa. So nitaenda naye next year, tutakuwa naye, nitaenda naye.
Nini kilishindikana safari hii?
No, akushindikana kitu, lakini Hamisa alikuwa na ratiba za mikataba fulani hivi. Unajua Hamisa anatangaza ana ambassador za vitu fulani hivi. So ratiba alikuwa na vitu kwa tabidi avifanya, hizo tarehe ilikuwa ndio tarehe ya kuondoka. So ratiba za show zilivyopangwa na hizo ratiba zake hazikuwa ziendane. Aliomba tusogeze, lakini ikashindikana kwa wale watu washakuwa wamesha book makumbi za show. Ndio nikamwambia basi wewe subiri, Tutaenda mwakani. Na ilipofika ilikuwa mitihani sana. So mwakani ndo nitaenda naye. Yaani lazima niende naye. Mobero. Lazima niende naye. Yeah.
Kwa kumaliza tu moja, Kembo izungumzie Fiesta ambayo ya mwaka huu ambayo tena inafanyika kule Uhuru. Kwa msanii kama wewe unaweza kuizungumziaje?
Yeah, Fiesta ni tamasha ambayo imetupa sisi experience wasanii wote. Hakuna msanii ambaye anaweza kukataa kwamba Fiesta ndio imetufunza, imetupa sisi, imetufundisha sisi vitu vingi sana. Yaani kwa hiyo wasanii ambao wataperform Jumapili, mimi nawatakia show njema na karibisha watu wote waje waangalie Fiesta. Fiesta ndo baba, Fiesta ndo baba, Fiesta ndo imetukuza sisi wasanii. Fiesta ndo imetuelimisha sana. Rest in peace Ruge Mutahaba, baba yetu kabisa. Katufundisha vitu vingi pia kupitia Fiesta. So naishia tu hapo. Thank you.
Christian Bella, Umetoka Marekani kama wiki moja hivi iliyopita na muda mrefu hujaachia ngoma mpya.
Naam.
Kuna project yote sasa hivi inakuja?
Yeah, sawa. So natangaza kwamba naambia fans zangu ambao walikuwa wananisumbua kuhusu ngoma mpya. Nisha record ngoma mpya kibao na Malaika Music Band. Tutaachia ngoma mpya za kwangu mwenyewe binafsi na collab zingine za kwangu binafsi na wasanii wa nje, pia na msanii wa ndani mwanangu kabisa Alikiba. So tutaanza na, sijui tutaanza na ya kwangu binafsi au tutaanza na ya Ali. Kwa hiyo tutaandika kwenye Instagram, watu watachagua title. Nitaweka title kama 4 hivi, watu wachague title gani tunaweza kuanza nao. So Alikiba pia nina naye ngoma moja ambao mnajua mimi na Ali tukikaa sehemu moja tunakuwa tuna match sana yani. So tuna ngoma moja kali sana inaitwa Chaku. Ya mimi na Alikiba ni ngoma kali sana. Ni moja ya kazi ambayo nategemea kuziachia Disemba. So tutaweka title kwenye my Instagram, watu wachague kwamba tuanze na ngoma gani. So mashabiki zangu wa subscribe kwenye channel YouTube yangu ya Christian Bella ili wawe wa kwanza kuipata. So waje kwenye YouTube yangu channel ya Christian Bella, waweke kabisa kengele pale. So anytime kuanzia next week naweza nikaachia ngoma. So nitaweka titles pale, tutachagua kama tunaweza kuanza na ngoma gani. Asante sana.
Hiyo ya Alikiba ni wewe umemshirikisha?
Nimemshirikisha. Yeah.
Kaimba kiitikio tu ama kuna verse ama ndo tusikie?
No, kafanya verse. Yeye kafanya verse. Yeah.
Alikiba ameanzisha hatua yake.
No, nimempongeza, imeenda vizuri. Tumuombee. Unajua kijana anavyojaribu, mtu yoyote anavyojaribu kitu lazima tumpongeze. Ameanza vizuri, tumuombee kwa Mungu tu, Mungu amsaidie ziendelee vizuri kwa sababu bado ana mikoa nyingine. Pia tumuombee kwa masponsors, makampuni pia wamuunge mkono Alikiba. Bado sijaona bado makampuni makubwa wanamuunga, lakini amesubutu yeye mwenyewe binafsi. Bila sijaona masponsors makubwa pale, lakini nimeona watu wameitikia vizuri, sijaona bado makampuni ya kumsupport. So tuombe pia kampuni ambao wana uwezo wa msupport tu wake, itakuwa vizuri sana. Na medias nimeona amejaribu kumsaidia pia, nimeona ni vizuri sana. Tuendelee kusupport vijana ambao wanajaribu kufanya vitu vizuri. Yeah.
Bella vipi? Hatashiriki kwenye hiyo mikoa iliyobakia?
Na mimi najua mimi nilikuwa sipo, lakini nilivyokuja lazima hata sipo naweza nikafanya hata mkoa mmoja miwili mitatu. Ai nisumbui. Yeah, ni mimi mtu akiniita kwamba kuna tamasha lake kama sina kazi yoyote siwezi kukataa. Yeah.